Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwanasheria kutoka kituo cha msaada wa kisheria kwa wanawake na watoto WLAC, Bwana Immanuel Sosthenes amesema licha ya kuwepo kwa uelewa wa masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini bado kunahitajika nguvu ya pamoja ya kusaidia kuibua vitendo hivyo katika jamii. Akiongea na Kurasa leo, mwanasheria huyo ameeleza kuwa bado vitendo hivyo vinafanyika kwa watoto, wanawake na hata wanaume, lakini vimekuwa vikinyamaziwa kutokana na baadhi yake kufanyika kwenye ngazi za familia.
Wito wangu tu sasa ni kwa jeshi la polisi, ni jeshi la polisi zaidi kuendelea kuwa karibu zaidi na kutumia kwa mfano wanaitwa ni polisi kata au polisi jamii, waendelee kupita katika mitaani kule na kuweza kama kuna haya matukio yanatokea yaweze wafanye kazi kwa karibu na watu wa polisi jamii ambao wako kwenye jamii kule, ili makosa ya ukatili wa kijinsia yaweze kuripotiwa na taratibu za kisheria ziweze kuchukuliwa. Na pia swala lingine ni viongozi wa dini. Viongozi wa dini waendelee kutoa elimu makanisani, kwenye nyumba za ibada, misikitini, kuendelea kuwaelimisha wananchi namna gani ya kuepukana na masuala ya ukatili wa kijinsia, kuheshimu binadamu kwa mujibu wa haki za binadamu pamoja na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutoa nafasi hiyo basi watu waishi kiundugu, na hata kama swala linajitokeza basi hata viongozi wa dini wenyewe nao pia wachukue nafasi hiyo kuyapokea hayo makosa na kwa kufanya kazi kwa karibu na vyombo vya dola.